Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Winga machachari wa klabu ya Simba kutoka pale Senegal, Pape Ousmane Sakho amewagawa mabosi wa Simba baada ya Waarabu kutoka Sudani kutoa ofa ya donge nono ili kumng'oa Msimbazi. Mabosi wa Simba wamepokea ofa ya dola 600,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.3 kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan ikimtaji Sakho, lakini historia ya kilichotokea baada ya kuuzwa kwa Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama mwishoni mwa msimu uliopita imewafanya wagawanyike katika kutoa uamuzi wa kuruhusu au kutomruhusu nyota huyo aondoke. Habari za uhakika kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wapo tayari kumwachia nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 waliyemsajili msimu huu kutoka Teungueth FC ili kupata fungu hilo nono la Wasudani, wakiamini zitatosha kuwapatia wachezaji wengine mahiri ambao wataziba pengo lake. Hata hivyo, vigogo wengine wa Simba wameonyesha kutokuwa tayari kumruhusu Sakho aondoke kwa hofu ya kuvuruga kikosi chao na kukosa mbadala wake kama ambavyo iliweza kutokea mwaka jana walipowauza Luis kwa Al Ahly ya Misri, lakini pia na Chama kwa RS Berkane ya Morocco, japo Mzambia huyo alirejea katika dirisha dogo na sasa ana mabao matatu ya ligi kuu. Kutoka kwenye chanzo cha klabu hiyo ya Simba ni mnukuu ambaye alikuwa akitoa taarifa, kuna ofa ya kiasi cha dola 600,000 imekuja kutoka kwa timu moja ya nje ikimhitaji Sakho, lakini klabu ina sitasita kumuuza kwa kuogopa kisije kutokea kama kile cha mwanzoni mwa msimu huu baada ya kina Chama kuondoka. Lakini pia wapo wanaotaka aruhusiwe kuondoka kwa vile nafasi anayocheza ya wingi ina wachezaji wenye kuimudu vyema. Pia upo uwezekano wa kutumia fedha za mauzo yake kusajili wachezaji wapya kwa sababu kuna mawinga wengi Afrika, tena klabu isingetumia gharama kubwa. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, baada ya kuulizwa, naye alikiri ni kweli klabu hiyo imepokea ofa hiyo, ila haikuwa kwa ajili ya dirisha lijalo la usajili. Nimnukuu kile ambacho amekisema Ahmed Ally. Ofa iliyokuja klabuni ilitoka Al Hilal kwa kiasi hicho cha dola 600,000 ikimhitaji Sakho, lakini wao walitaka uhamisho huo ufanyike Aprili mwaka huu kwa vile ndio ulikuwa muda wa dirisha la usajili huko kwao. Hatukuwa tayari kumwachia kwa kipindi hiki kwani ligi bado inaendelea na dirisha kwa hapa kwetu litakuwa limefungwa, tusingeweza kupata mbadala wake, ila tuliwaambia tupo tayari kuwauzia ligi ikimalizika, jambo ambalo hatukufikia mwafaka. Lakini kama wakija tena baada ya ligi kumalizika, milango ipo wazi, na sio wao tu bali timu yoyote ambayo itakuwa tayari kuweka kiasi kile ambacho tunakihitaji. Sakho ni miongoni mwa nyota wanaofanya vyema katika kikosi cha Simba msimu huu, hasa katika mashindano ya kimataifa ambayo Simba imetolewa katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika mashindano hayo nyota huyo amefunga mabao mawili dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia na bao lake dhidi ya RS Berkane ambayo mabao yote yalichaguliwa kuwa mabao bora ya wiki. Sakho mwenye bao moja katika ligi kuu alijiunga na Simba Julai mwaka jana akitokea Teungueth ya Senegal ambako alikuwa mchezaji bora wa msimu uliopita. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia endapo umepewa maamuzi, wewe ndio mtu wa mwisho kudiscuss hili swala, ungemuuza au ungemwacha endelee kubaki katika klabu ya Simba? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.